Baada ya siku chache kupita msanii Rayvanny kuachia remix ya nyimbo yake ya Tetema aliyomshirikisha msanii kutokea Latin America na anayejulikana kwa jina la Maluma. Pamekuwa na maneno mengi ya chini chini kuhusu nyimbo hiyo kwa baadhi ya mashabiki kuwa Rayvanny kwa sasa nyimbo hiyo itakuwa ni mara ya tatu kuifanyia remix. Ikumbukwe kuwa nyimbo hiyo ilishafanyiwa remix awamu ya kwanza na wasanii walioshiriki ni pamoja na Tipball, Mohombi pamoja na Join, huku Diamond Platnumz akiwa ni sehemu ya original ya nyimbo hiyo. Huku ikiwa na miaka 2 hadi sasa nyimbo hiyo tangu iweze kuachiwa, na awamu ya pili ilifanyiwa remix na wasanii walioshiriki ni pamoja na Patoranking na Zlatan kutokea nchini Nigeria. Na nyimbo hiyo huku ikiwa ni ina mwaka mmoja hadi sasa tangu iweze kuachiwa, na awamu ya tatu ndio hii ambayo amemshirikisha msanii Maluma na imepewa jina la Mama Tetema. Hii imekuwa ikileta mitazamo tofauti tofauti kwa shabiki zake kuhusu nyimbo hiyo kufanyiwa remix mara nyingi, huku wengine wakiiponda nyimbo hiyo na wengine wakiisifu na kuitabiria makubwa nyimbo hiyo. Ni baada tu ya siku 2 tangu nyimbo hiyo kuwekwa katika mtandao wa YouTube na imeweza kufikisha watazamaji milioni 2.2, ikimaanisha kila baada ya siku moja imeweza kutazamwa na watu milioni 1. Tunasema hayo ni mafanikio, na hapo ndipo unaona ukubwa wa wasanii hao wawili. Kabla hatujaendelea mbele zaidi, ngoja niweze kukupa wasifu na ukubwa wa msanii Maluma. Huenda wengi wao walikuwa hawamfahamu. Jina kamili anafahamika kama Juan Luis London Arias, kwa sasa Maluma. Alizaliwa Januari 28, 1994 huko Medellin katika visiwa vya Colombia. Mama yake anafahamika kwa jina la Marlene Arias na baba yake anafahamika kwa jina la Luis Alphonse London na dada yake mkubwa anafahamika kwa jina la Manuela. Kwa pamoja jina la mama, baba na dada ndilo lililozaa jina la Maluma. Yaani ma ya kwanza katika jina la star huyo ni Marlene, jina la mama yake, na Lu ni jina la baba yake, yani Luis, na ma ya mwisho ni jina la dada yake, yani Manuela. Upendo juu wa muziki, shauku ilijulikana kidogo kidogo na ilijulikana kidogo kidogo nyumbani pamoja na shuleni. Alianza kupenda muziki na alianza kupenda kuimba tangu alipokuwa shuleni, na alikuwa akipenda sana kushiriki mashindano ya kuimba akiwa shuleni. Alipokuwa na umri wa miaka 15 alitunga wimbo uliojulikana au ulioitwa Quiero, ambao ulishangaza umma na waandaaji wa muziki, ambapo walipendekeza kurekodi album. Alianza kupendezwa na muziki akiwa mdogo na alianza kurekodi nyimbo akiwa na umri wa miaka 16. Kufikia mwaka 2012 alitoa albamu ya kwanza iliyojulikana kwa jina la Magia. Hata hivyo, albamu yake ya mafanikio ilikuwa ya 2015 ilifahamika kwa jina la Pretty Boy Dirty Boy, ambayo ilisababisha ushirikiano wake wenye mafanikio na wasanii wenzake. Katika albamu hiyo, wimbo wake wa Ball Cassette ndio ulikuwa wimbo wake wa kwanza kupata watazamaji wengi kupitia mtandao wake wa YouTube. Ulipata watazamaji bilioni 1. Ukiachia hapo, wimbo wake wa Hawaii ulifikia namba 3 kwenye Billboard Global 200 na ukawa wimbo wake wa kwanza kwenye Billboard Global XL chart ya USA na kuingiza mauzo ya zaidi ya milioni 18 US dollar. 2016 alitoa album iliyojulikana kwa jina la Four Babes, ambapo mafanikio yaliendelea kukua zaidi huku, na katika albamu hiyo Nyimbo zake mbili ziliweza kufanya zaidi duniani na kuzidi kumuongezea umaarufu mkubwa. Nyimbo kama vile El Perdedor ambayo ilivuna watazamaji bilioni 1.2 na vile vile nyimbo yake ya pili katika albamu hiyo ilivuna watazamaji bilioni 1 na ilijulikana kwa jina la Sin Contrato. Mnamo mwaka 2017 alitoa albamu nyingine iliyojulikana kwa jina la Felices Los Four, na katika albamu hiyo nyimbo ambayo ilibeba jina la album iliweza kuongoza kwa mauzo na kuongoza katika nyimbo zake zote kuwa na watazamaji wengi zaidi katika mtandao wake wa YouTube. Hadi sasa nyimbo hiyo ina watazamaji bilioni 1.7. Mnamo mwaka 2018 alitoa album iliyojulikana kwa jina la FAME na nyimbo iliyoongoza kwa mauzo katika albamu hiyo ilikuwa inajulikana kwa jina la Corazon na iliweza kupata watazamaji bilioni 1.5 huku ikiwa ni nyimbo ya tatu kuongoza kwa watazamaji katika mtandao wake wa YouTube hadi sasa. Kwa kipindi cha miaka ya 2015 2016, Maluma alikuwa msanii mdogo kwa wakati huo kupata nafasi ya kwanza na ya pili kwenye orodha ya Latin ya Billboard. Hadi sasa Maluma ana hit song 14 na moja ipo kwenye orodha ya Airplay ya Latin Billboard. Maluma ni mmoja ya wasanii wa muziki wa Kilatini wanaouza sana, sana kimuziki. Nyimbo za Maluma zimefananishwa au kufafanuliwa kama reggaeton, Latin trap na pop, yani zenye mahadhi ya reggae na hip hop. Nyimbo zilizoshika nafasi 10 bora kwenye chati ya Billboard Hot Latin Song ni pamoja na Bolo Cassette ya mwaka 2015, Felices Los Four ya mwaka 2017, Corazon ya mwaka 2018. Juhudi zake za ushirikiano na wasanii wenzake zimefanikisha kilele cha nyimbo za Kilatini kufika mbali duniani. Amefanya kazi na wasanii wengi wa kimataifa kama vile Ricky Martin, J Balvin, The Weeknd na kwa sasa msanii Rayvanny kutokea nchini Tanzania. Kwa miaka 26 tu, Maluma anajulikana zaidi na amekuwa mmoja ya wasanii wakuu zaidi wenye athari kwenye muziki wa Kilatini duniani kote. Kama kwa Tanzania tungemuita ni Diamond au King Kiba na wengineo. Kwa upande wa tuzo, Maluma amekuwa mshindi wa tuzo mbalimbali na mwaka 2016 ameshinda tuzo ya MTV kipengele cha Europe Music Awards for Best Worldwide Arts, huku 2017 alishinda tuzo ya Multishow Brazilian Music Awards Song of the Year na 2018 alishinda tuzo ya Latin Grammy Awards kipengele cha album bora ya pop ya Kilatini. Mwaka huo huo Maluma aliweza kushinda tuzo ya Billboard Latin Music Awards kipengele cha Social Artist of the Year, na mnamo mwaka 2020 alishinda tuzo tena ya MTV Video Music Awards for Best Latin Video, na pia mwaka 2021 alishinda tuzo ya Billboard Latin Music Awards for Latin Rhythm Song of the Year. Maluma ni mmoja ya waimbaji maarufu zaidi na kiongozi kati ya waimbaji wa kiume wa Kilatini. Kwenye mtandao wa kijamii hususa Instagram ana wafuasi zaidi ya milioni 59.7, huku kwenye Mtandao wa Facebook ana wafuasi milioni 25.3 na milioni 7.8 kwenye mtandao wake wa Twitter, na huku akiwa na subscribers milioni 27.9 katika chaneli yake ya YouTube. Hakuishia hapo msanii Maluma, na aliweza kuweka records mbalimbali ulimwenguni, na mnamo mwaka 2017 aliwasilisha matamasha zaidi ya 150 katika nchi ya Marekani, Amerika ya Kusini na Ulaya pamoja na Israeli, na kuuza tiketi zaidi ya milioni 1 kwenye safari ya dunia ya Maluma ya mwaka 2017, na kuwa msanii wa Kilatini ambaye aliuza tiketi nyingi zaidi za tamasha mwaka 2017. Mnamo mwaka 2018 na 2019 alivunja rekodi na jumla kamili katika matamasha yake yote nchini Marekani na Ulaya, na umaarufu wake duniani ukaongezeka baada ya kujaza Madison Square Garden Arena iliyopo New York na Airlines Arena iliyopo Miami na Forums Arena iliyopo Los Angeles, kwamba hizi arena zote aliweza kuvunja rekodi ya kuzijaza. Na mnamo mwaka 2019 aliuza tiketi kwenye uwanja mkubwa nchini Israeli katika hifadhi ya Yarkon huko Tel Aviv na kupata zaidi ya watu 60,000. Aliweka historia katika tamasha lake la Mawazine la mwaka wa 18 huko Rabat katika nchi ya Morocco, akiwa ameweka rekodi ya mahudhurio ya wakati wote kama mhusika mkuu wa tamasha mbele ya watu 200,000. Ifahamike kuwa kwa sasa Maluma ni msanii ambaye anasimamiwa na kampuni ya Sony katika kazi zake. Kutokana na ukubwa huo wa Maluma, mashabiki wa Rayvanny kwa sasa wanatarajia makubwa kufanyika katika remix hiyo walioifanya wasanii hao. Na kwa upande wangu mimi pia sina shaka kwa hilo. Kikubwa ni kuendelea kutoa sapoti tu kwa wasanii wetu ili waweze kufikia mbali zaidi na tuweze kuwaona katika tuzo mbalimbali kama tunavyowaona wasanii wenzetu katika mataifa mengine jinsi wanavyofanya vizuri katika kazi zao kwa pamoja. Kama bado hauja subscribe katika chaneli hii ya MEDDY MBUMBA, basi ni wakati wako huu kuweza kusubscribe katika sehemu imeyoandikwa subscribe na kuweza kuwasha button ya notification ili kuwa kwanza kupata taarifa zote tutakazokuletea. Asante.